Ni kawaida tu, hiyo ni kawaida kwa mchezaji kama mimi ambaye nilishaonesha uwezo wangu. Sio mimi tu, mchezaji yoyote ambaye ana talent na ameonyesha uwezo wake, kuhusishwa na vilabu hivi vikubwa ni kawaida tu. Kwa hiyo ni kitu cha kupokea na kuangalia kinachoendelea, lakini maamuzi yako mkononi mwangu mimi. Inawezekana leo likaandikwa hili, kesho likaandikwa hili. Kwa hiyo
Zako.
Sio ofa rasmi, lakini ofa kama ofa wanaweza wakakuuliza ukisema uko tayari, na maana wao wanakuletea ofa. Na maana mimi sikuwa tayari, ndio maana ofa hazijawa rasmi. Nikisema niko tayari, na maana ofa itakuja mkononi na tutaifanyia maamuzi.
Tunashukuru. Hali gani?
Sio mimi tu, mchezaji yote anakuwa yuko kwenye tempa, kwa sababu kila mtu anategemea ni goli. Unajua sisi wacheza mpira hatuwezi kujua sheria zote ambazo ziko kwenye CAF. Sisi hatuwezi kuzijua, lakini kwa haraka haraka kila mtu atalitafsiri lile ni goli. Hata mshabiki atalitafsiri lile goli. Kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni goli. Endapo refa atakaposema sasa sio goli, basi sasa refa hapo, kwa sababu yeye anazijua kanuni zote, basi na sisi wachezaji itabidi tukubali.
Tumalizie Simon ni kwa siku.
Mimi bwana, muda mwingi na nakuwa muda mwingi ni muda wangu mwingi ni wa kupumzika na familia, na nikipata nafasi ya kufanya mazoezi nafanya kweli. Yaani nikipata nafasi ya kufanya mazoezi, na sio nikipata, huwa na ratiba ya kufanya mazoezi. Ila weekend huwa napumzika kwa sababu ya kukaa na familia yangu na kutembelea bandugu jamaa na marafiki wengine wanakuja wananitembelea, lakini muda mwingi nakuwa napumzika ili ku maintain performance yangu, na muda mwingi nikipata kwa kufanya mazoezi basi nafanya mazoezi kweli.
Swali la mwisho.
Kikubwa kwanza naweza nikasema kwanza kitu alichokifanya wao kwanza ni kitu kikubwa. Mimi nawapongeza kwanza kabla ya kumtia kijembe ndugu yangu Samatta.
Sawa sawa.
Ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya, ni jambo la yani uthubutu ambao wameufanya, hakuna mtu ambaye mchezaji mwingine alikuwa anafikiria au msanii mwingine yoyote alikuwa anafikiria. Kwa mimi nawapa hongera ndugu zangu team Kiba, Alikiba mwenyewe na Mbwana Samatta. Ni watu ambao wamekuwa pamoja na mimi, wananishirikisha mambo mengi. Yaani hili jambo wanalifanya, lakini pia na mimi pia nina nguvu kubwa kwenye hili jambo, wananishirikisha, wanakuwa wakiniuliza, tunapeana ushauri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema team Samatta mara nyingi na hicho ndio kikubwa. Mimi nawapenda Watanzania na wazidi kuniombea, wasiwe na wasiwasi. Simoni anaendelea kupambana na sitowaangusha, na waahidi sitowaangusha. Na suni naamini mambo yangu yatakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sote tunaamini Simoni ana kipaji na uwezo wa kucheza kokote pale. Kwa hiyo wategemee mazuri na nitawaambia kila kitu. Najua wanatamani kuniona niko uwanjani, niko kazini.